Leo duniani Waislamu tunaishi maisha yale, maisha ya historia. Hatuishi maisha ya uhalisia. Ndio maana kuna matukio mengi yanatokea katika hichi kipindi katika dunia ambayo tuko nayo, lakini haya matukio huwezi kuyakuta yakizungumzwa katika madarisi wala katika misikiti. Huwezi kuyasikia matukio hayo yakizungumzwa. Matukio mengi yanayotikisa dunia ikiwemo sasa hivi dola imekuwa adimu, imepanda thamani na nini, vyote hivi ufafanuzi wake upo ndani ya Qur'an. Lakini kwa kuwa maisha yetu tunaishi maisha ya historia, ndio maana inapelekea yani hatuwezi kuvifahamu au kuviona vitu hivi ambavyo vimezungumzwa kwenye Qur'ani, lakini havionekani vikizungumzwa na wale ambao ndio warithi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam au warithi wa manabii. Hapa tunawazungumzia maulama. Leo kuna matukio mengi ambayo yanaendelea kutokea, lakini mfumo wa elimu ambao tuko nao leo ni mfumo ambao hautoshelezi kumfanya mwanadamu akajitambua yeye ni nani na akamtambua Mola wake ni nani na akajua nini napaswa kufanya. Leo duniani elimu ambayo inafundishwa katika madarisi zetu za Kiislamu ni elimu ya fiqh, elimu ya sheria. Katika mpangilio wa elimu ambazo mwanadamu anapaswa kuzipata, hii ni elimu ya pili. Mwanadamu anapoanza tu inabidi apate elimu ya tauhid, elimu ya imani. Huu ndio mlolongo, ndio ulikuwa mpangilio wa mitume huko nyuma. Hakuna mtume aliyefika akaanza kuambia watu swalini, kwa sababu walijua swala ni sheria. Hakuna mtume aliyefika akaanza kuambia watu fungeni, kwa sababu funga ni sheria. Watu walianza kulinganiwa kwanza kumpenda Mungu, kulinganiwa imani, kupewa elimu ya roho. Ndio watu walianza kulinganiwa huko. Lakini sisi leo si ajabu mtoto ameshafika tu mpaka anakuwa, elimu ya kwanza kwanza kufundishwa, anaanza kufundishwa kuswali, anaanza kufundishwa sheria. Elimu hii ya tauhidi leo ndugu zangu imepotea, haifundishwi katika madarisi zetu za Kiislamu wala katika vyuo vyetu vya Kiislamu. Imepotea leo, haifundishwi tena. Elimu ya tauhidi ndio elimu ndio mzizi, msingi wa mtu, ambayo inamfundisha mtu ajijue yeye ni nani, amjue Mola wake ni nani na nini ambacho anapaswa kufanya katika dunia hii ili aweze kupona siku ya malipo. Lakini elimu hii leo haifundishwi. Natumia fursa hii pia kukukumbusha wewe ndugu yangu ya kwamba tunaishi katika kipindi cha fitna za Dajjal. Miongoni mwa fitna za Dajjal pia ndiyo sababu ya kupotea kwa hii elimu ya tauhid. Leo tembea kwenye vyuo vya Kiislamu, fuata walimu wasomi wa Kiislamu, watakwambia leo kwenye Uislamu tuna tauhidi yenye mgawanyiko wa aina tatu. Watakwambia yani leo Waislamu tumeingiziwa ile itikadi ya utatu mtakatifu pasina si wenyewe kujua. Sio kuto kujua, tunajua, lakini tumeingiziwa kutokana na nini? Elimu ambayo ndio msingi wa mwanadamu kujitambua haipo kwa watu wengi. Hii elimu ya imani. Kwa elimu ya fiqh siku zote inakuwa inakufundisha wewe kufanya mambo ambayo yanaonekana. Inakuwa ukiwa msomi mzuri wa fiqh, maana yake utakuwa una uwezo wa kuviona vitu vya nje zaidi. Yani unakuwa una si mambo ya kihukumu, mambo ya dhahiri. Lakini elimu ya tauhidi huwa inabainisha mambo yanaonekana na yasiyoonekana, vyote unakuwa uko navyo. Sasa leo kutokana na elimu hii ya fiqh kuwa ni watu wengi wameishika na haifanyi kazi, kwa sababu leo watu wanasoma sheria lakini sheria haifanyi kazi kwa sababu mfumo wa kuisimamia sheria haupo duniani. Ndio maana kuna wasomi wakubwa sana wa sheria hapa mjini kwetu tunao, nchini kwetu tunao, lakini hawana uwezo hata wa kuzuia watu wasifanye uchafu wa ushoga au mabinti wasivae uchi. Hawana uwezo kwa sababu msingi wa kuisimamia ile sheria haupo. Lakini pamoja na hayo bado watu wanasoma hiyo elimu na wanayo, wenyewe wanajiaminisha ya kwamba wanaifanyia kazi vile ambavyo inatakikanika kufanyiwa kazi. Hasa leo kwenye Uislamu ukienda kwenye madarisi na katika vyuo utaambiwa kuna tauhidi ambayo imegawanyika. Tauhidi ya leo tunasema imechakachuliwa. Imechakachuliwa kwa nini? Tauhidi ya leo haianzi kumfundisha mtu kuhusiana na roho. Tauhidi ya leo haianzi kwa kumwelekeza mtu wewe ni nani, Bila shaka nikikuuliza wewe ni nani, huwezi kuniambia wewe ni nani. Nikwambie wewe ni nani? Utasema mimi ni Shabani au mimi ni Zaidi. Hiyo ni jina ambalo ulipewa na wazazi wako. Wewe ni nani? Mwanadamu wewe ni nani? Kwa nini umekuwa mbora? Utashinda kujibu maswali, kwa sababu elimu pekee ya tauhidi ndio itakufundisha ujijue wewe ni nani. Na ukishajijua wewe ni nani, utamjua aliyekuumba. Ukimjua aliyekuumba vizuri, utamwabudu vile ambavyo inatakikana kumwabudia. Sasa leo katika Uislamu kuna tauhidi wanasema ziko tatu kwa sasa. Wanasema kuna tauhidi, wanasema kuna imegawanyika katika aina tatu. Kuna ile asma'u wa sifati, na kuna uluhiyya, na kuna rububiyya. Ukiangalia hii nani yao, hii itikadi yao kwamba tauhidi imegawanyika katika, yani kwa lugha nyepesi wao wanamaanisha Allah amegawanyika katika sehemu tatu katika utendaji wake wa kazi. Ukiangalia haya maneno na ukisikiliza yale ya wale wanaosema ya kwamba Mungu amegawanyika katika nafsi tatu katika utendaji wa kazi, hayana utofauti. Allah amesema kwenye Qur'ani Suratu Kafi, Allah anasema hao hawana ujuzi wa jambo hili wao wala baba zao, isipokuwa ni mazushi tu ambayo wao wanayazusha na uongo ambao wao wanaenda kuongea. Hakuna dalili yoyote ambayo wanayo ya kubainisha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alibainisha akasema Allah amegawanyika katika tauhidi, katika utendaji wa kazi mara tatu. Nabii sallallahu alaihi wasallam alifundisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, yani tauhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni la ilaha illa Allah. Allah ni mmoja, hana mshirika, hachoki katika kusimamia mambo yake, hana sijui fungu hili litafanya muda huu lile muda ule, muda wowote wakati wowote, hachoki, haelemewi. Allah ni mmoja. Ndio maana tukapewa kwenye Suratul Baqara aya nambari 255 Ayatul Kursi. Ukisoma pale utaona pale yule ndo Mwenyezi Mungu anajieleza namna ambavyo yeye yupo. Kwa hivyo hii imeingizwa katika Uislamu, na leo hii elimu imekuwa ni changamoto kubwa iliyopelekea watu leo hii hawapewi ile elimu ya tauhidi yenyewe ambayo inamfanya mtu ajijue yeye ni nani na nini ambacho anapaswa kufanya. Ni mtihani ambao tuko nao katika kipindi hichi. Kadhalika pia kutokana na kutokuwepo kwa hii elimu ndio imepelekea leo watu wengi wana misikitini kwetu watu wanajaa Ijumaa, baada ya Ijumaa watu wanaondoka. Idi zinajaa, misikiti na full katika siku za Idi, lakini baada ya Idi misikiti empty. Kwa sababu watu hawamjui yule Mola ambaye amewaamrisha swala. Wanajua kuna swala, lakini hawamjui ambaye kaamrisha watu wakaswali. Hawamjui vizuri, bali wanamsikia. Ndio sababu lau kama wangelikuwa wanamjua, maanake kila siku wangelikuwa wanaenda msikitini kwenda kuswali. Kila siku wangeenda kumwabudu, kwa sababu wanajua aliyeniamrisha nipo naye popote, muda wowote ananiona, hivyo lazima nimuonee aibu. Wengine Allah amewaruzuku mali, wana uhai, wengine wamekufa huko, wanatamani lao wangelikuwa hai na wao wakafanya hizo ibada za swala, lakini hawana tena hiyo nafasi. Lakini wewe umepewa hela, umepewa watoto, umepewa mke, umepewa maisha mazuri, hata kama ni magumu, ni mtihani ambao umepewa, lakini uko hai. Mtume anasema ukiona umeamka tu asubuhi upo hai, yani wewe shukuru, umepewa kila kitu duniani, uhai tu ulionao. Ndugu zangu, yako matukio leo, kuna tukio la dola kuadimika. Hii tukio lipo tu, lakini halizungumzwi, siwezi kulisikia likizungumzwa katika mimbari za Kiislamu, kwa sababu ni tukio ambalo ufafanuzi wake umefichikana. Yaani ufafanuzi wake upo katika hali ambayo mtu ili aweze kuelewa lazima aweze kutumia taawil, ufafanuzi wa ndani. Na ili uweze kutumia ufafanuzi wa ndani, ndugu zangu, ni lazima uweze kuwa na una ujuzi kidogo. Allah amekupa ufahamu katika tauhidi, elimu ya imani ya mambo yasiyoonekana. Ukishakuwa kidogo upo hivyo, maana yake utakuwa na ukaribu na Allah, na Allah atakupa nuru yake ambayo kupitia hiyo nuru utakuwa na uwezo wa kuona vitu kama hivi ambavyo havionekani kirahisi, havisikiki kirahisi, wewe utakuwa unaviona. Ndugu zangu, ujue kitu kimoja, wenye elimu duniani wako wengi sana. Wenye elimu, na mimi na wewe huenda tukawa tuna elimu daraja sawa, lakini ufahamu wetu ukawa tofauti, kwa sababu ufahamu, ndugu zangu, ni neema. Ndio maana kwenye dua tunaomba ya kwamba ya Rabbi, Mola wetu, Rabbana, Mwenyezi Mungu Mola wetu, tupe katika elimu yenye manufaa na uturuzuku ufahamu. Kwa ufahamu ni riziki, kila mtu ana ufahamu wake, lakini misingi ya ufahamu zote duniani usiende nje ya Qur'ani na Sunna. Ukienda nje ya hapo, huo ufahamu utakuwa sio sahihi tena. Ndugu zangu katika imani, matukio makubwa ambayo yanaendelea kutokea leo ambayo Allah Tabaraka wa Taala ametufahamisha, hili tukio la kuadimika kwa dola, mafuta kuwa juu. Ndugu zangu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja aliwahi kusema katika hadithi ambazo zimepokelewa na maimamu wetu wakubwa, alisema ya kwamba katika mto Yufriti patatokea mlima wa dhahabu. Katika ule mlima wa dhahabu watu watapigana pale, katika watu 100 watakufa watu 99, atabaki mmoja tu. Mmoja ndo atakayekuwa hai. Tulivyojaliwa na Allah Tabaraka wa Taala katika ufahamu ni kwamba haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa yanamaanisha katika hichi kipindi cha zama za mwisho patatokea kitu kinachofanana na thamani ya dhahabu, ambacho hicho kitu kitakuwa kikilinganiwa na watu, kila mmoja akisema ni chake. Ndugu zangu, hicho kitu ni mafuta. Mafuta ndio yaliyokuwa kilinganishwa na dhahabu. Na ukitaka kujua kwamba walengwa waliozungumzwa hapa ni wale wa Arabu pale United Arab Emirates pale. Mto Euphrates ukiufuatilia kwenye ramani saizi utaukuta huko pale pale katika zile zile nchi za Kiarabu. Kwa kichwa kikikusudiwa hapa sio mlima wa dhahabu, kilichokuwa kikikusudiwa ni mafuta, ambayo haya mafuta ndio uchumi wa dunia wa sasa. Ndio maana leo duniani uchumi wa dunia unaitwa petrodollar economy. Haya mafuta ndio uchumi wa sasa. Kwa tunafahamishwa kwamba watu watakuwa wakipigana, wakipambana, kila mtu akitaka amiliki uchumi wa dunia. Ndugu zangu, saizi duniani Marekani ndiye anayeshikilia uchumi. Anashikilia uchumi kupitia dola yake. Dola yake ndio inayofanya malipo katika mafuta na vitu vingi duniani. Watu wana accept dola tu. Sasa juzi tu hapa Saudi Arabia akawa ameanza kupunguza mawasiliano na Marekani. Uhusiano kwa kidogo umeanza kutetereka. Na Saudi Arabia akatangaza nia yake ya kutaka kujiunga na Urusi. Tufahamu ya kuwa Urusi na Marekani pia ni maadui. Hawana ukaribu hapa na pale. Kwa sababu wale Urusi wapo katika kupigania haki, hawa jamaa wapo katika hali ya kupambana kueneza uchafu zaidi duniani. Kwa hivyo baada ya kutokea hili, tayari kunaonekana hali ya kimawasiliano baina ya Saudia na Marekani sio nzuri. Ndio maana tunashuhudia leo mpaka Saudi Arabia akasema anatangaza kupunguza uzalishaji wa mafuta. Kile kitendo cha kupunguza tu ndio ikawa ndio sababu kubwa ya kukosekana mafuta kwa Marekani. Na Marekani sasa ndio anayeongoza kuweza kuwauzia watu mafuta, kwa sababu ili ununue lazima utumie dola yake, hela yake yeye. Kwa hiyo tunaona kabisa, na tukiunganisha na matukio ya Ukraine na Russia, Marekani alivyokuwa anapambana yeye pamoja na NATO, yani tunapata picha dhahiri ya kwamba sasa hivi tunakoelekea ni kwenye vita vya tatu vya dunia. Vita vya tatu vya dunia ambako Mtume alisema katika ile hadithi akielezea mto Euphrates ya kwamba katika watu 100 watakufa watu 99, tabaki mmoja. Akiwa na maana katika watu 100, katika watu wengi watakao kuwapo katika vita, wengi watakufa ila wachache watabaki. Ndugu zangu, tunaelekea katika vita vya tatu vya dunia. Kuwa macho, amka. Amka. Na vita vya safari hii sio vile vya mapanga au vya mabomu, vya mawe kama vita vya pili vya dunia vile. Vita vya safari hii vitakuwa vinapigana kwa kutumia silaha za kisasa, nuclear zile bombs, nuclear, silaha mengine ambayo yana madhara makubwa kwa watu. Kwa yakipigwa huko, yani lazima watu wataathirika wengi, watu wengi watapoteza maisha, patakuwa na hali ya ukame mno kipindi hicho. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema patakuwa pana hali ya ukame, ukame, ukame mpaka mtu atapita juu ya kaburi la mwenzake atamani yeye ndo angelikuwa ndani ya lile kaburi. Sisi huku wa Tanzania na wengineo ambao hatupo kwenye vita vile, hatuna mali, hatuna nini, tupo tu, sisi tutakuwa ni waathirika, kwa sababu saizi duniani Dajjal kasha set mind mfumo, sisi hatuwezi kufanya kitu mpaka tuwategemee wao. Kwa watakapoanza kupigana, kuna vitu tutakuwa tunavikosa. Kitu hicho cha kwanza ni mafuta ambao ndio anashikilia uchumi wetu.
Kitendo cha kukosekana kwa mafuta yatakayokuwa yapo yataongezwa bei. Kitendo cha kuongeza bei mafuta, usafiri, mwenye magari ataongeza bei. Akiongeza bei, mfanyabiashara naye ataongeza bei mazao yake na bidhaa zake, kwa sababu hawezi tena kusafirisha. Kama alikuwa anakuleteaga mahindi kutoka kijijini mara ya kwanza kwa 50,000 gunia moja mpaka Dar es Salaam, hataweza tena kuletea gunia moja kwa 50,000, atakwambia 100,000 kwa sababu mafuta yamepanda bei. Kwa hiyo itaenda mpaka baadaye hata mwenye gari ataona wewe nipaki gari kwa sababu nafanya kazi ya lawama, kazi ya hasara. Kwa hivyo sisi huku watu wengi watakuwa tunapitia katika hali ya ukame, shida, njaa. Yote haya ndugu zangu tunaeleza ili mpate kufahamu. Hakuna kitu kizuri kama kujifahamu kwamba nipo wakati gani na nini napaswa kufanya au nini kinaendelea katika dunia ambayo niko nayo kwa mujibu wa Mola wangu. Ukijua hicho, yani utajua na njia ambayo Allah tabaraka wa taala na mtume wake sallallahu alayhi wasallam wameelekeza ili tuweze kunusurika na hii fitna. Hii fitna ikija mashekhe, haitomwacha mzuri wala mbaya, wote. Kwa sababu yule ambaye alikuwa ni mwema bila shaka angelisikiliza maelekezo ya Mola wake, akajitenga, akafuata yale maelekezo ili aweze kunusurika, lakini akabaki. Kwa hiyo kibaki mjini, maana yake itakuwa ni kipindi ambacho ni cha ukame, na yote hii mpaka panapigana vita vya tatu vya dunia ni maandalizi ya kuja kwa Masihi Dajjal. Akija Dajjal ndiko patakapoweza kuanzishwa New World Order, yani dunia mpya. Baada ya hapo patapita kitambo, inshallah atarejea Masihi mwana wa Maryam alayhi salam. Mtume anasema atakaporudi Masihi bin Maryam atarudi katika msikiti, atashukia katika msikiti wa Manaratil Baidwa ulioko pale Damascus. Akishuka pale atakutana na, patakuwa kipindi hicho Waislamu wako msikitini mle wanaswali, wanataka waswali pale. Nje ya ule msikiti pana wanajeshi 70,000 pamoja na Masihi Dajjal yuko pale nje. Wanaongoja Waislamu wawavamie waweze kuwaangamiza mle ndani. Mtume anasema itakuwaje raha na furaha kwenu nyinyi kipindi atakapokujieni mwana wa Maryam, na hali wakati huo mmezungukwa na jeshi la Mayahudi na Masihi Dajjal hapo nje. Itakuwaje furaha? Itakuwaje furaha kwenu? Kwa hivyo atakaposhuka atapewa nafasi aswalishe, lakini hatohitaji, atasema endelea. Basi swala itaisha, watatoka nje, atamfukuza Dajjal. Dajjal akimuona Masihi bin Maryam atajua ndo mwisho wangu umefika, kwa hivyo ataanza kukimbia na atakimbizwa mpaka atakwenda kuuliwa. Huku nyuma Waislamu watakuwa wakiwapiga Wayahudi mpaka Myahudi akijificha kwenye jiwe, jiwe linamuumbua. Ndio Mtume akasema mpaka jiwe litasema Myahudi huyo hapa njoo muue. Hakuwa na maana jiwe litaongea, hapana. Jiwe halitaweza kuja kuongea, ila jiwe litakuwa linamwanika, yani jiwe halitaweza kumstiri kwa wakati huo. Ifahamike kwamba hata maeneo ya kule hakuna mawe mawe, kule hamna milima Sheikh. Kule kuna hali ya majangwa majangwa sana. Kwa hivyo mambo ya mawe kule shehe wangu utakuwa ni ililizungumzwa ili kuleta taswira tu ya kwamba namna ambavyo Wayahudi wataweza kuangamizwa na Waislamu kwa wakati huo. Ndugu zangu, tumezungumza masuala mengi sana, lakini kikubwa ni kwamba Waislamu tuache kuishi maisha ya historia. Leo tunaaminishwa kwamba leo hii watu hawatumii fikra zao, hawatumii ufahamu ambao wameruzukiwa na Allah tabaraka wa taala. Leo watu hawatumii ufahamu wao, isipokuwa wanatumia ufahamu wa waliotangulia. Waliotangulia ufahamu wao si mbaya kuutumia, lakini nikukumbushe ya kwamba waliotangulia waliishi katika maisha yao, wakawalingania watu kwa wakati ambao wao wapo, nini ambacho wanapaswa kufanya. Wewe na mimi tulioko wakati huu, na sisi tutafanya ya kwetu kwa kutumia hii hii Qur'ani na Sunna. Tunachopaswa kufanya ni kuangalia tu wale waliotutangulia walifanya nini kwenye tukio fulani, alafu sisi wa wakati huu tuangalie kuna tukio gani linaloendana na la kwao ambalo saizi linatokea, ili tuwaige. Ndio ilivyo kwenye Qur'ani. Kama utakuwa huiimbi Qur'ani, utakaposoma aya kwenye Qur'ani inayoelezea tukio fulani, bila shaka jitahidi kutumia ufahamu ambao Allah tabaraka wa taala ameweza kukupa. Ile Qur'ani sio historia ile, ule ni mwongozo Sheikh. Utakaposoma angalia hii aya inaelezea tukio fulani. Je, hili tukio lilitokea miaka hiyo ya nyuma, kwa wakati ambao nipo sasa, ni tukio gani linaloendana na lile la miaka ile? Kwa ukitafiti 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 utagundua kumbe hili tukio linaelezea linafanana na hili, alafu kumbe ufafanuzi wake ni huu hapa. Huku ndo kuitumia Qur'ani kama mwongozo. Lakini kusema tufosi kuyaishi maisha ya walioishi kabla yetu, ndugu zangu, wakati umebadilika, wakati umetofautiana. Kina Imamu Maliki, Abu Hanifa, kina Abu Bakari radhiallahu anhu, kina Sayyiduna Umari, wote wale waliishi maisha ya dola. Maisha ya dola ambao walikuwa leo hii uchafu kama huu leo haupo. Leo watu wanahubiriwa wakafanye mema, lakini mtu akitoka mtaani anakutana na machafu. Anayokutana nao mtaani na anayofundishwa msikitini ni vitu viwili tofauti. Yaani leo ukienda msikitini sasa yanazungumziwa matatizo, ila hakizungumzwi chanzo cha tatizo. Ili watu wakijue chanzo, ili wajue aliyeanzisha tatizo ni nani, tuweze kukabiliana naye au tuweze kunini kujitenga naye. Watu wanaambiwa hichi kitu acha, watu acheni kubeti, wanawake acheni kuvaa uchi, vijana acheni kuzini. Kuna kinachopelekea watu kuzini, hicho kinachopelekea ndo kiini, kizungumzwe ni kitu gani, nani aliyesababisha. Lakini watu hawazungumzi hicho kitu. Leo watu wanazungumza riba kwenye kukopeshana miamala ya simu, fedha na nini, wanasahau ya kwamba hata hizi fedha ambazo tunatumia kwa sasa hivi zimo ndani ya mfumo wa riba pia. Hizi fedha, karatasi na nini, zimo humo humo. Aliyesababisha mpaka mfumo huu ukawepo ni nani? Ndio hazungumzwi, bali linazungumzwa tatizo kinacho kiini. Ndugu zangu, nasaha yangu kwako, tujitahidini sana kuishi maisha ya uhalisia, kwa sababu maisha ya uhalisia ndio yatakayotufanya tukajitambua sisi ni nani na nini tunapaswa kufanya, tupo wakati gani, tunaenda wapi. Tukijitambua hivi, basi itakuwa ni rahisi sana kuweza kwenda sawa na Mola wetu. Ndio maana Nabii Yusuf aliishi katika maisha ya kipagani, lakini hakuweza kufanya uchafu. Vijana wa pangoni waliishi katika maisha ambayo mimi na wewe leo tunaishi haya haya, lakini tumeona walivyosifiwa na Allah tabaraka wa taala kwamba walikuwa ni walioongoka, walikuwa wamenyooka katika mstari kwa kumwamini Mola wao. Kwa ndugu yangu, na saa yangu ni hiyo. Nashukuru sana kwa wewe ambaye tuko pamoja mpaka mwisho. Allah akulipe kheri kwa kupata haya. Allah ajalie tuwe ni wenye kusikiliza na wenye kuyafanyia kazi ambayo tumeyasikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi.